Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yupo katika shamba la mizabibu ya Nabothi, ndiko alikoshuka ili atamalaki. Umwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilambia damu ya Nabothi, mbwa watalamba na damu yako, naam damu yako. Naomba nirudie tena kwa wale ambao ni wangwana wabebaki Biblia wakija kanisani, wale wastaarabu, wale wangwana, wale wabebaki Biblia. Biblia inasema hivi 21:17 Wafalme. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yupo katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilambia damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Tunakubariki Bwana kwa sababu ya neema ya kutupa kufika ibadani Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tano, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Umekuwa Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Mungu ambaye umetutetea vita vyetu vya namna zote, Mungu ambaye kwa mkono wako hodari umetusaidia, na ndio sababu tuko hapa ili Bwana kukuadhimisha na kukubariki na kusema peke yako ndiwe Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tumebeba sifa na utukufu na heshima kwa sababu ya matendo yote na kwa sababu ya mambo yote ambayo umetutendea. Huu mwezi wa tano ambao tunaukamilisha leo katika jina la Yesu, umekuwa mwingi wa rehema, umekuwa Mungu mzuri, umekuwa Bwana rafiki na mjori kwako. Tumekimbia mwezi mzima, umetupa amani na usalama mikononi mwako Bwana umetuhifadhi, na ndio sababu umehakiki ya kwamba tunakuja kumaliza mwezi vizuri Jumapili hii ya mwisho katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunapokamilisha mwezi huo, tumebeba utukufu, heshima na adhama kwako, na tunasema Bwana uinuliwe na utukuzwe tunapoufungua mwezi mwingine wa sita kuanzia kesho na kuendelea katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu mwema, tunakuamini juu ya Jumapili, juu ya mwezi mwingine wa sita wa amani, juu ya mwezi mwingine wa sita wa ushindi na baraka. Mema ya Bwana yatakuwa pamoja nasi mwezi huo katika jina la Yesu. Kama vile umetusaidia mwezi huu, itakuwa mara mbili ya mwezi huo wa sita katika jina la Yesu. Amani ambayo umetupa na utulivu itakuwa pamoja nasi Bwana katika jina la Yesu. Na ikiwa ni ibada ya mwisho, nabariki neno hili mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu, nikiamini ya kwamba itakuwa neno la wakati la kuufunga mwezi huu katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu ukasema na maisha yetu kupitia neno hili kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Likawa hai maishani mwetu, likawa hai katika ndoa zetu, likawa hai katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Naitangaza damu ya Yesu, natangaza moto wa Roho Mtakatifu kwenye ibada kwamba Bwana neno hili litakuwa faraja kwetu, litakuwa nguvu kwetu kutuwezesha Bwana kuanza mwezi wa sita salama na vizuri kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Inuliwe na utukuzwe unaposema na maisha yetu kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunafurahi tunapoketi kimya nyumbani mwako ili Roho Bwana akazungumza na maisha yetu. Fungua masikio yetu, fungua masikio ya roho na ya mwili ili Bwana kusikia kile ambacho nakisema kwa jina la Yesu. Neno hili likaingia palipo, ili Bwana wa mbinguni likaleta uzima na uhai kwetu katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakubariki na tunakupenda unapotuzungumzia kuanzia sasa, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tumeomba na kuamini. Amen. Kila mtu anajua habari ya Naboth na kila mtu anajua habari ya jinsi ambavyo mfalme wa Israeli Ahabu alivyotamani shamba la huyu mtu anaitwa Nabothi. Biblia inasema huyu ni mtu ambaye, Nabothi ni mtu ambaye alikuwa amerithi shamba kwa mababu zake. Na maandiko ya Mungu yanasema kwamba hilo shamba lililorithi kwa mababu lilikuwa linakaribiana na nyumba ya mfalme Ahabu. Na Biblia inasema shamba hilo lilikuwa nzuri na mboga, likampendeza na likamvutia Ahabu sana shamba hilo. Maandiko yanasema siku nenda rudi, Ahabu aliishi kumbembeleza Naboth ili ampe hilo shamba wabadilishane. Lakini Biblia inasema Nabothi alikatalia shamba hilo miaka mingi kwa sababu hata hivyo halikuwa shamba lake. Biblia inasema kigezo kikubwa ambacho Nabothi alikuwa nacho, alikuwa anasimama anamwambia Ahabu ya kwamba hawezi kumpa shamba kwa sababu lilikuwa si lake, ni la urithi. Kumbe basi Nabothi alijua ya kwamba chochote ambacho umerithi na si chako sio halali kukipeana kwa mtu mwingine. Zawadi ambayo umepewa.
Na mtu ni makosa sana kuipeana hiyo zawadi kwa mtu mwingine, maana aliyekupa zawadi hiyo alikudhamini na akaona itakufaa, ndio maana akakupa nini hiyo zawadi. Kuipeana kwa mtu mwingine ni kusema na kumaanisha ya kwamba hiyo zawadi hukuipenda na ukuona dhamana yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuta kumbe ndio maana siku moja nilikuwa na kesi ya mtu hapa, akaniambia kwamba alisikia vibaya sana, amembara angenirudishia mimi nipeane, maana mimi nilitaka kumpa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ya Naboth inakupa ushuhuda na inakupa ushuhuda kwamba kumbe mtu akikupa kitu amekudhamini wewe. Ni makosa sana kuchukua wewe hicho kitu na kumpa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Naboth alikataa kumpa mfalme shamba hilo, pamoja na kuwa yeye ni mfalme, kwa sababu alijua shamba lilikuwa si lake. Babu yake ndiye alimpa nini shamba. Kwa hivyo alikataa kabisa kabisa kumpa mfalme, maana alijua shamba na yeye amefanyaje, amepewa. Biblia inasema kukatalia hilo shamba kulizua vita vikali kwa Naboth, maana maandiko yanasema alipoomba hilo shamba sana na akalikatalia, kilichofanyika njama ilipangwa ya yeye kuuawa ili shamba lifanyeje, lipatikane. Na kweli walipofaulu kupanga njama na lile shamba likapatikana, Biblia inasema ni baada ya wao kuwa wamemuua nani? Naboth. Naboth alipangiwa njama, barua zikaandikwa, vikao vikaketiwa na ikatengenezwa kitu fulani ya kwamba Naboth amekosea mfalme na kwa sababu hiyo adhabu yake ni kustahili kuuawa. Na kweli walimuua, na Biblia inasema ikaisha. Na wakati wamemaliza kumuua sasa, Jezebel mke wake na Ahabu, maana ndiye alikuwa mwenye njama hizi, alipohakikisha kwamba Naboth amekufa, akaja nyumbani akamwambia mfalme ambaye ni mume wake Ahabu, akamwambia inuka sasa, nenda kalichukua lile shamba la Naboth aliyekataa kukupa hata kwa pesa, maana hayupo hai, kufa amekufa. Maandiko yanasema Ahabu akafurahi, na alipofurahi akasimama kutoka kwake akashuka kuliendea lile shamba ili alimiliki. Maandiko yanasema alipokuwa akishuka akienda kwa lile shamba, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi. Maandiko yanasema neno likamwambia Eliya, shuka ukutane na Ahabu, maana yuko njiani anaenda kumiliki shamba la nani? La Naboth. Na umwambie ya kwamba Bwana wa majeshi anasema ya kwamba kama vile walimwaga damu ya Naboth mbwa wakalamba, vile vile damu yake italambwa na nini? Na mbwa. Sasa siko hapo kwa hayo maneno yote ya nyuma, neno langu liko hapa ya kwamba alipokuwa amejiandaa kwenda kuchukua shamba la Naboth, Biblia inasema alipokuwa anaenda, neno la Bwana likashuka kwa Eliya likasema, shuka sasa ukutane na nani? Na Ahabu, maana anaenda kutamalaki na kuchukua shamba la Naboth. Nataka nikwambie kitu kwa ufupi ya kwamba ukiona chochote kinafanyika katika ulimwengu wa mwili, ujue kesi yake iliisha kitambo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukiona unaumwa leo, leo unakohoa, ujue kesi ya kukohoa kwako ilifanyika zamani katika ulimwengu wa roho na vitabu vikafungwa. Huwezi kuanza kukohoa leo kama vitabu vyako na kesi yako haijafungwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Ukiona unaenda hospitali leo, unaambiwa una kansa, unaambiwa una malaria, unaambiwa una ukimwi, unaambiwa una pressure. Sio leo pressure imeingia. Pressure ilishaandaliwa katika ulimwengu wa roho, na roho zikatumwa za pressure, na vitabu vyako vya habari za magonjwa vikafunikwa. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Sasa Naboth kesi yake ilikaliwa zamani kwenye ulimwengu wa roho. Jezebel na watu wengine walikaa wakakusudia kumuua Naboth, wakaua na wakamaliza. Sasa wanapokuja kutaka kutamalaki, sio wakati huo wanataka Naboth afe. Naboth yeye alikuwa ameshakufa. Walichokuwa wanakuja kufanya sasa ni kuchukua vitu vya Naboth. Ndivyo ilivyo hata leo. Hapa tuko ibadani, lakini kama Bwana amekupa macho ya rohoni uone, kuna vifo vingi ambavyo tayari vimefanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hapa tumeketi ni kwa sababu tu macho yetu ya roho hayajui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, lakini hapa tupo tayari kuna maafa mengi yaliyopo tayari kwenye ulimwengu wa roho, na kurasa zimefungwa. Majeshi hayo yaliyokaa yakapanga Yameshasambaratikana, maana tayari kesi za watu wengi zimeshafanyika na mambo yamefanyaje? Yameisha. Unachokiona leo katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kile tayari kimefanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hiyo vurugu unayoiona leo haijaanza leo, ilianza zamani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na vita vya ulimwengu wa roho kusudi lake huwa ni wakuue katika ulimwengu wa roho ili waje wachukue vitu katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Nabothi tayari ameshauliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa Ahabu alichokuwa anakuja kufanya, alikuwa anakuja kuchukua shamba, maana tayari anajua katika ulimwengu wa roho ameshamuua Nabothi. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maahabu wengi leo wako tayari wanajiandaa kushuka kuchukua vitu ambavyo tayari wameshavishughulikia katika ulimwengu wa roho. Hujanipata vizuri? Nasema kwenye ibada ya leo wapo maahabu wengi ambao wapo katika kuja kushuka kwenye maisha yetu kuchukua vitu ambavyo tayari wameshavishughulikia katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekufungua macho ya rohoni, ungeona kile tayari kimeshaathiriwa katika ulimwengu wa roho. Bwana angekupa neema tu macho yako yaone, ungeona kile ambacho ulimwengu wa roho umeshafanyiwa kwa utayari wa kupokea vitu vyako katika ulimwengu wa mwili. Nabothi hawaji kuchukua shamba akiwa mzima. Wanakuja kuchukua shamba kwa sababu wanajua in the spiritual realm tayari wamemuua. Shetani hawezi kuchukua cha mtu chochote kabla hujashughulikia maisha yako ya nini? Ya rohoni. Na waombeaga watu hapa mara nyingi, na siku zote mapepo yanasemaga hivi, huyu tumemshika kumtesa kwa sababu tunataka kuchukua, kwa sababu tunataka. Hawawezi kukuweza wewe, hawawezi kukukamata wewe. Chochote chako hakiwezi kuchukuliwa kabla hujafanyika mateka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Juzi naombea mtu mwingine hapa, pepo zinasema huyu ana nyota kali, tunamtesa ili tuchukue nyota yake. Hii ni kukuonesha hamna chako kinaweza kuchukuliwa na shetani kabla hawajakushughulikia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Huyu tumemletea ya magonjwa kwa sababu tunataka afe, kwa sababu tunataka kufanya hii. Yaani hawawezi kufanya chochote maadui wako kabla namba 1 hawajakukamata katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Na hapo ndio kanisa na watu wengi wapo. Hapo ndio watu wengi wamekamatiwa. Hapo ndio ndoa nyingi ziko. Hapo ndio huduma ya watu wengi ipo. Hapo ndio biashara za watu ziko. Hapo hapo kwenye ulimwengu wa roho ndio kazi nyingi inaendelea. Unapokuja kuona ulimwengu wa mwili umeitika, ni kusema na kumaanisha ulimwengu wa roho kazi imefanyaje? Imekwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona tu madhara leo kwa sababu kazi haijaisha katika ulimwengu wa mwili, wa roho. Haujaona madhara leo kwa sababu kazi haijaisha katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini ulimwengu wa roho utakapomaliza kesi na kufunga majadala na kufunga madaftari, hapo ndio utaanza kuona sasa mambo yakitokea katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Haleluya. Ahabu alishuka tu kuendea shamba la Nabothi wakati kwenye ulimwengu wa roho ameshamuua. Hujaona madhara leo kwenye hii ibada labda kwa sababu kesi haijaisha katika ulimwengu wa roho. Lakini watakapomaliza kukushughulikia katika ulimwengu wa roho, bila shaka utaona ulimwengu wa mwili umeanza kuwa na madhaifu. Hapo ndio utaanza kuona mambo hayaendi sawa. Hapo ndio utaanza kuona mambo yanaenda kombokombo. Hapo ndio utaona mambo yanaanza kupinda. Ndio utaona biashara inakataa. Ndio utaona afya inakataa. Ndio utaona migogoro. Ndio utaanza kuona mambo hayaendi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho umeshamaliza kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hujashughulikiwa na kumaliziwa mambo yako katika ulimwengu wa mwili, Bible inasema neno la Bwana likamujia Eliya likamwambia, shuka ukutane na Ahabu, maana Ahabu amekuja ili achukue vitu vya Nabothi. Na mimi nataka kusema kwenye ibada hii, hata kama kuna vitu vinaandaliwa katika ulimwengu wa roho, hata kama kuna kesi yako inafanywa katika ulimwengu wa roho, kabla hawajamaliza, neno la Bwana leo limekuja ya kwamba tushuke Ni kuja kwako. Sasa kabla hawajamaliza, neno la Bwana limeshuka leo ya kwamba tushughulikie Ahabu, ya kwamba watesi wetu lazima Bwana wakamate leo, ya kwamba kila wanapanga kufanya, kila wanafanya, vikao wamekaa, makusudi yao, kabla hawajamaliza. Daudi alipoua Uria ili achukue mke wake na Uria, alifanya silini. Hamna mtu aliyejua mbinu za Daudi kumuua Uria, maana alimuua yeye mwenyewe, mambo yake ya kitaalamu. Biblia inasema hakuna aliyejua, na kweli alifaulu akamuua Uria, maana alimchukua Uria akamweka kwenye vita laini ya mbele. Na Uria alikuwa sio mlengaji wa shabaha, Uria alikuwa ni askari wa laini wa nyuma, lakini Daudi aliagiza Uria atolewe nyuma awekwe shabaha kwenye laini ya mbele. Biblia inasema alipokuwa pale kwenye vita, Uria kwa sababu hakujua namna gani ya kupigana laini ya mbele, alikufa vitani. Hamna mtu aliyejua ya kwamba lilikuwa ni jambo la Daudi. Na Biblia inasema Uria alipokufa, Daudi alichukua mke wake na Uria. Lakini alipomaliza tu kumchukua, neno la Bwana likamshukia nabii Nathani. Neno la Bwana likashuka. Kama vile neno la Bwana leo limeshuka kwa ajili yako. Kama vile neno la Bwana leo limeshuka kwa ajili yako. Daudi amekaa starehe na habari. Ajue kama kuna Mungu aonaye sirini. Ajue kwamba alipokuwa anapanga alikuwa mwenyewe, lakini kuna jicho la tatu lilikuwa linamwangalia. Amemaliza, amekaa, amestarehe, nabii akaingia. Alipoingia akamwambia Daudi, nimetumwa hapa kwako leo kama mfalme. Daudi akamwambia sema. Akamwambia Bwana na moyo wa Bwana na hasira na raia mmoja wa nchi yako. Daudi amekaa kidete, hajui ya kwamba jambo linamlenga yeye. Akauliza, amefanyaje raia wa nchi yangu? Nabii akamwambia ya kwamba huyo jamaa wa nchi yako ni tajiri sana, ana kondoo nyingi na ng'ombe nyingi, ni tajiri sana, lakini wageni wamekuja kumtembelea, ameenda kwa jirani yake maskini aliye na kondoo kamoja ka pekee, ametoa kale kondoo ka yule jirani yake, amewachinjia wageni wake. Wakati huyu tajiri ambaye ametembelewa na wageni ana mifugo mingi, kondoo na mbuzi. Biblia inasema Daudi aliposikia hasira yake ikawaka, akasema nani huyo? Huyo anastahili kufa. Huyo hapa hapa, sema ni nani? Tumuite nje tumpone na mawe. Mwambie jirani yako neno la Bwana limeshuka kwa ajili yako leo. Daudi akapandwa na hasira, akasema huyu hastahili kuwa kwenye nchi yangu, huyu anastahili kufa. Ataendaje kuchinja kondoo ya jirani yake ambaye ana kondoo kamoja, wakati yeye ni tajiri na kondoo nyingi? Huyo lazima afe. Baadaye nabii akamwambia nenda polepole ndugu, tumalize habari. Akasema nieleze, lakini hata kama hujamaliza, nasikia huyu hata tunamweka wa nini? Huyu anastahili awe tunavyoongea hivi anastahili kuwa amekufa, amepigwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kueleza, Daudi amekaa hapo, ako tayari ambiwe ni nani ili wamtoe nje wampige mawe. Nabii akamwambia sio mwingine Daudi, ni wewe. Daudi akasema mimi vipi tena? Akamwambia wewe una wanawake wengi Daudi, alafu Uria jirani yako hana wanawake wengi, ana mke mmoja. Umeenda kumchukulia mke, umemweka, umemchukua Uria, umemuua, umeenda kumchukulia mke wake wa pekee. Hapo ndipo Daudi alianguka chini, akatubu mpaka mavumbini. Lakini hata kama alikuwa ametubu, jicho la Bwana lilikuwa limeshatoa nini? Hukumu. Nataka kusema nini mchana wa leo, mtu wa Mungu? Haijalishi ni akina Ahabu, akina Ahabu gani wamekaa wanapanga njama kuhusu na wewe. Wamekaa ni kweli, wamefanya vikao vyao, sikatai. Lakini nachotaka kusema kwenye ibada ya siku ya leo, kabla hawajamaliza vikao vyao, Mungu anatengua kitendawili chao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wamekaa akina Ahabu, akina Jezebeli wamekaa, wanapanga namna gani watakuondoa, namna gani watakumaliza, namna gani watachukua vitu vyako, namna gani katika ulimwengu wa mwili watakunyang'anya vilivyo vyako. Lakini kabla hawajamaliza mambo yao, Bwana kwenye ibada hii anatengua kitendawili chao katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Eliya, neno la Bwana likamjia kusema, Eliya shuka, kutana na nani? Na Ahabu. Na leo kwenye ibada neno la Bwana kupitia Pastor Lucy Anasema shuka, tukutane na watu ambao wanaandaa kinyume na mtu kwenye ibada leo katika jina la Yesu. Haijalishi nani anaandaa kinyume, lakini Bwana anasema leo ameshuka. Kwenye ibada Bwana ameshuka. Nasema kwenye ibada Bwana ameshuka. Nasema kwenye ibada Bwana ameshuka. Haijalishi kile wamefanya, lakini neno la Bwana linasema shuka, kutana na mtesi wa mtu mmoja aliye kwenye ibada leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo ya sirini Mungu asipokusaidia ni magumu. Mambo ya sirini Mungu asipokusaidia ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumatano tumekuwa na semina ya watendakazi hapa. Hiyo Jumatatu nilikuwa nimempa mtu mmoja appointment aje ni tufanye maombi naye. Hiyo Jumatatu hakuja, Jumanne hakuja. Jumanne jioni wakanipigia simu wakaniambia, mchungaji, tulikosa kuja kwa sababu huyo rafiki yangu ambaye alikuwa nimuombea hiyo Jumatatu akaniambia kwa sababu huyo mchungaji tulishindwa kumleta maana alikuwa dhaifu sana. Tulikuta amezimia, tukashindwa namna ya kumbeba, tukamwachia nyumbani apumzike. Lakini leo tunaona yuko nafuu, kwa hivyo kesho tutamleta kwenye maombi. Sasa mimi mwenyewe nikapiga hesabu nikaona sio vizuri nimwombee mtumishi wa Mungu madhabahuni na nina watendakazi kanisani. So nikaandika message usiku mapema mapema haraka haraka, nikazisambaza kwa wale na namba zao ya kwamba tunaahirisha nini semina. Jumatano nikaja hapa ibadani, maana tulikubaliana tunakutana saa 6. Jumatano nimekaa hapa kuanzia saa 6. Watu hawaji. Chafu. Kufika saa 8, saa 9. Nikasema hapana, acha nirudi Kenya nijue kuna nini. Nilipovuka mpaka nikaenda Kenya, kajaribu kuwapigia simu hawapatikani. Baadaye kama saa 10 ndio ananipigia simu, ananiambia mchungaji. Mchungaji aliamka asubuhi, ni mchungaji rafiki yangu sana, tumefanya naye huduma sana. Mchungaji ameamka asubuhi, hali yake ikawa mbaya, tukashindwa kuja. Sasa ndio tunaona amepata pata kaunafuu, kwa hivyo tuko Kehancha ndio tunaanza safari. Nikashindwa kuambia msije. Karudi hapa nikakaa, nikawasubiri wakaja. Kufika hapa ndio nakwambia ulimwengu wa roho kama Mungu hajakupa ufunuo ni mgumu sana. Kufika hapa mtu wa Mungu ambaye mimi namjua nimefanya naye huduma hawezi hata kutembea, hawezi hata kuongea, dhaifu, anabebwa kama mtoto. Nikauliza na huyu mchungaji amekuaje hivi? Wakaanza kuniambia oh, amekuwa na mikutano wiki 3 mfululizo bila kupumzika, tunaona kama ni nguvu ya mwili imepungua ni, lakini mimi nikimwangalia naona hapana. Sasa ameletwa, hawezi hata kusema Bwana, hata hawezi kusema Bwana Yesu, hawezi hata kuongea. Macho yamefunguliwa ndio, lakini haongei. Nikamwangalia nikaona sasa hapa anafanyaje? Nikamwambia wale watumishi, naomba mwende mtafute mahali mlale. Huyu sitamuombea, kesho mniletee mke wake. Maana huyu pasta hata kusema Bwana Yesu hawezi. Hivi unaombeaje bubu sasa hata ukiri hawezi kukiri. Wakaenda wakatafuta mahali wakalala. Mungu ni mzuri, asubuhi yake saa 4 mama akaja. Mama alipokuja nikamuuliza imekuwaje pastor amekuwa hivi? Mama akaniambia alichoniambia. Lakini nashukuru Mungu, neno la Bwana sikio lilishuka kwa sababu ya huyo mtumishi. Tumemaliza kuongea na mama pale kidogo, nikamwambia utakubali kuombewa kwa niaba ya mume wako? Akasema hamna shida. Nikaja naye madhabahuni, hata haikuchukua dakika 5. Mama akafanyiwa deliverance, mzee yuko pale tunaombea mama hapa. Nikamaliza kushughulikia mama hapa, pastor yuko pale amekaa, akafanyiwa deliverance. Kumaliza kumfanyia deliverance, nikamweka hapa, nikamwanointi, nikampa meza ya Bwana, nikamuuliza utakula? Akasema yeye nasikia njaa. Nakwambia tulimwagizia wali pale juu, mama fulani alituletea, nilimpigia simu akatuagizia wali pale. Nilikuwa nafikiri tutagawana mimi na yeye tule, maana huyu ni mgonjwa. Hata maliza sahani ya wali. Nia yangu na malengo yangu yalikuwa naitisha wali ili nimgawie kidogo, ale kidogo na mimi kidogo. Maana ni mgonjwa. Hajawahi kula mwezi mzima, alikuwa ICU. Sasa mimi nashangaa kawali kamekuja, alipia kasahani kote. Akamaliza. Tukashangaa sana. Tumekaa hapa, Mama Tere akaniambia pastor tunafanyaje, tuna njaa. Uzuri mahindi akapita hapo, mahindi ya kuchemsha. Mama Tere yuko pale nje akaita muhindi. Tulikuwa watu watano, akanunua mahindi matano. Pastor amepiga sahani yake ya pili ya wali na maharage na nyama, amelala kwenye kiti, muhindi ukaja. Akasikia tunakula mahindi, akasema pastor nitakula muhindi. Nikamuuliza muhindi? Eh, nitakula muhindi. Ah, Mama Tere akamletea muhindi. Pastor akapiga kote. Uji ukapita pale, tuna njaa na Mama Tere tukaagiza uji. Akainua kichwa, pastor nini hicho mnakunywa uji? Na mimi nitakunywa. Nakwambia habari ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Na saa hiyo kesi mafaili ya huyo pastor yamejaradiwa. Kuzimu kumekaa, kumepanga, kumefunga mpaka madaftari.
Anapoenda hospitali, maana alitoka hospitali kuja hapa, ameenda hospitali, amepimwa, ameambiwa ana kidney, ugonjwa wa figo stage ngapi? Stage 5. Ili kusema kufa na kupona ni kitu kimoja. Sasa wameenda wanataka kumfanyia dialysis. Ile kadi yake ya matibabu imekataa kulipa dialysis. Wakaambiwa waende nyumbani kufanyiwa nini? Dialysis. Sasa katika ile hali ya kurudi nyumbani, wanataka kuuza ng'ombe ndio wampeleke dialysis. Akasema yeye mwenyewe, jamani nakufa, mnitafutie mtu aniombee. Alipotaja hivyo ndio akakumbuka Pastor Lucy. Tumesimama hapo, huyo mtumishi alikula mpaka mimi nikasema huyu si atapasuka tumbo leo. Alikula. Baadaye amemaliza kula, nikamwambia mwende nyumbani sasa mkalale. Alisimama hapa akatembea mwenyewe, kafika nje kadandia pikipiki. Ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuzimu kukikaa kukipanga, neno la Bwana lisipotumwa kwa ajili yako, mpendwa, utakuwa na taabu. Lakini Bwana akituma neno kama alivyotumia Nabothi, utakuwa na heri hata kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lisipotumwa kwa niaba yako utakuwa na shida. Lakini neno la Bwana likitumwa kwa ajili yako kama lilivyotumwa kwa Nabothi, watesi wako watakamatwa mateka katika jina la Yesu. Maadui wako watakamatwa mateka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Jana tumeenda kumsalimia Ikonde. Na nilimwalika ibada, nashukuru Mungu amekuja. Ikonde nasikia kuongea tu ndio aongei. Si unanisikia Ikonde? Nyosha mkono hivi. Basi. Tumeenda kumsalimia kwake nyumbani jana. Tukawa na wakati mzuri sana na yeye. Sasa huyu ni mfano wa haya mambo ninayoongea. Watesi wamekaa, wamejaradia mambo yake, wamemaliza mambo yake, na kurasa la maisha yake wamefanya nini? Wamefunika. Lakini hata kama wamefunika, neno la Bwana likishuka, vitabu vinaachiliwa. Haleluya. Hata kama wachawi wamefunga mambo yake na wamefunga madaftari, wapo sasa kuona mambo yake yakiharibika, kinachomata neno la Bwana likishuka. Neno la Bwana likishuka, haijalishi nani amesimama juu yako. Neno la Bwana likishuka, haijalishi wamefanyaje. Walikuwa wameshamuua Nabothi, lakini neno la Bwana liliposhuka, Mungu alisimama akajitetea kwa watesi wa Nabothi katika jina la Yesu. Kinachojali ni Bwana alitume neno kwa ajili yako. Kinachotakikana ni Bwana alitume neno kwa ajili yako. Maana akilituma neno, hata kama walikuwa wamefunga madaftari, hata kama kurasa zako walisema zimeisha, Bwana bora atume neno. Neno lina uweza wa kutoa hata mtu kwenye kaburi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Bwana lilitumwa kwa kina nani yule? Kwa kina Lazaro. Neno ndio lilitumwa kwa kina Lazaro akiwa siku 4 kaburini. Biblia inasema hata alikuwa ameanza kunuka. Aha, Yesu alipofika kwao akauliza mmemweka wapi? Wakasema Bwana huyu tayari ananuka. Yesu akasema sio sababu na kunuka, ni sababu na neno kuachiliwa. Sio sababu ya mtu kunuka, haijalishi amekaa siku ngapi kaburini, kinachomata, je, neno la Bwana linasemaje? Biblia inasema wakamuonesha mahali yuko. Yesu alipofika pale, alifanya tu kama kumuita Lazaro, Lazaro njoo. Biblia inasema kifo na mauti na kaburi zikamwachilia nani? Lazaro. Neno la Bwana likitumwa juu yako leo, haijalishi ulirogwa miaka mingapi. Neno la Bwana likitumwa juu yako leo, haijalishi nani alikufunga. Bora tu neno la Bwana likumulike. Likisha kumulika, nguvu ya aliyefanya alichokifanya haijalishi tena katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Nilikuwa namwambia mpendwa mwingine hapa ndani, nikasikia hiyo pepo inasema ati huyu pastor achana na huyu. Huyu huwezi. Hivi utamfunguaje mtu nilimfunga alikuwa akiwa miaka 3? Nikamuuliza ulifunga alikuwa miaka 3 wewe, na saa hizi ana miaka 30. Hivi mtu nimemfunga miaka 27 yote, wewe utawezaje? Nikamwambia sio mimi naweza. Bora neno la Mungu liitike hapa. Haleluya. Amefungwa akiwa miaka 3, mtoto mdogo, hata ajui dunia ni kusemaje. Amekaa na mateso miaka 27. Pote hapo neno la Bwana lilikuwa halijatumwa kwake. Lakini juzi kati hapa Bwana akasema kwa sababu yake, Alifunguliwa na yuko vizuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kinachomata, Bwana alitume neno kwa ajili yako. Bwana alitume neno kwa ajili yako. Haijalishi nani alikuroga, Bwana akituma neno kwa ajili yako, warogi watajikunja na uchawi wao utayeyuka katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakaa na shida miaka mingi kwa sababu neno la Bwana bado halijatumwa nani? Kwako. Halijaelekezewa kwa nani? Kwako. Una shida leo kwa sababu neno la Bwana halijakumulika, halijakupointi. Lakini neno la Bwana likitumwa kwako, likikumulika mpendwa, haijalishi nani alifanya, ule kile walifanya, chote kitaachia na utakuwa mzima katika jina la Yesu. Nilimtia Ikonde moyo jana. Nikamuuliza Ikonde, unaweza tamani kuja ibadani? Akaniambia sana. Hata kama haongei anasema sana. Nikamuuliza kesho nikipanga uje ibadani utakuja? Akatingisha kichwa, hata anafanya mikono yote miwili hivi. Ndio. Nikaongea naye nikamwambia kesho nitatuma mtu akufuate. Shukuru Mungu nilipotumana afuate, nimeambiwa alikuwa ameshaoga, amekunywa chai, anaongojea kuja. Sasa huyu anachongojea ni neno tu la Bwana litumwe kwake. Likitumwa kwake, likitumwa kwake pamoja na huo ugubu ataongea. Likitumwa kwake pamoja na hiyo roho ya kupooza atasimama atembee. Likitumwa kwake pamoja na shida zote zitaisha na atasimama awe ushuhuda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unachohitaji leo si mambo mengi, ni neno moja la Bwana. Halo. Na ndio maana mwimbaji mmoja akasema katika roho ya kama sema neno moja Bwana na moyo wangu utafanyaje? Utapona. Huyu alikuwa katika roho. Alisema kinachohitaji kwenye maisha yangu si mambo mengi. Ni neno tu la Bwana litumwe kwako. Maana neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana lina nguvu kushinda vitu vyote duniani. Ni neno liliumba dunia na nchi. Ni neno lilimfanya mwanadamu. Ni neno ambalo Mungu alizungumza bahari na nchi kavu zikawepo. Kwa hivyo neno likitumwa kwako, haijalishi aliyekuroga alisemaje, mambo yake yote yanaisha na unafunguliwa, unakuwa mzima katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu aliua Naboth kwa sababu ya shamba. Lakini neno lilipotumwa kwa Naboth, hata hilo shamba hawakuchukua. Wao waliuawa na shamba likabaki pale pale. Haleluya. So haijalishi nini kimefanyika katika ulimwengu wa roho. What you need is just a word. Kile unachohitaji ni neno tu Bwana aliseme kwa ajili yako. Akilisema hilo moja, akisema hilo moja, hilo moja, mambo yameisha. Mambo yamefanyaje? Yameisha. Akilisema moja moja. Maana Mungu alisema tu kwa Elia Mtishbi, nenda shuka kutana na Ahabu, just that. Kwa hivyo leo inahitaji Mungu aseme neno. Akisema neno vifungo vinaachia. Akisema neno utumwa unaachia. Akisema neno natoka magerezani. Akisema neno biashara inapona. Akisema neno huduma inazaliwa upya. Akisema neno mvua inanyesha tena. Akisema neno uhai wa Mungu utaonekana tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunachohitaji kwenye ibada ya leo ni Mungu aseme neno. Akisema neno, oh my God, haijalishi umekuwa mtumwa miaka mingapi. Haleluya. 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 Akisema neno, huyo mchungaji Bwana alisema neno kwa sababu yake hapo. Mke wake ananiambia alikuwa anaweka dawa hivi kwa mkono, mchungaji anakunywa dawa za figo, alikuwa anakunywa 9. Na anakunywa dawa za figo na sio mgonjwa wa figo. Uone shetani alivyo mbaya. Anakunywa dawa za kusafisha figo na figo yake si salama. Nauliza hayo mapepo, huyu mchungaji amewakosea nini? Mbona ni mtumishi? Asema huyu mtumishi tunamtafuta kama vile tunakutafuta wewe Pastor Lucy. Ametusumbua huyu baba huko kwetu huko juu. Hata kumkamata hatujamkamata kirahisi. Wananiambia tumeitana Bukira yote na Bugumbe yote. Wazee wa kimila wote wa Bukira na Bugumbe. Tumekaa tukimtafuta huyu mtu nini mmoja. Anakosa gani? Ametusumbua sana. Mdomo wake wote tumeufunga uwe bubu, maana hatutaki aongee habari za Yesu. Na hiyo miguu tumeipiga kupooza, maana hatutaki atoke akahubiri habari za Yesu. Na neno lilipotamkwa, hiyo miguu ya kupooza ilijitoa yenyewe hapo mpaka nje. Kile unahitaji ni neno.
Huo mdomo alikuwa haongei. Aliongea hapa, aliongea mpaka tukashangaa. Mpaka leo asubuhi nilikuwa napiga naye story. Ananiambia, "Pastor, nataka kuchinja kambuzi kako hapa ninywe supu. Maliza ibada uje tunywe mzuri." Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia niko hapa kwangu, niko na my brother hapa. Saa hii asubuhi. Ananiambia niko hapa nje. Nimemsalimia tukaniambia niko hapa na watajua. Kuna kambuzi kangu kamoja hapa kamenona naona kameteleza. Nimeambia vijana waweke kisu ninywe supu. Kama mimi nitumwa kwa ajili yako. Nikitumwa kwa ajili yako, maisha yako yamefanyaje? Yamepona. Maana ni Eliya Mtishbi alitumwa kwa sababu ya Naboth. Unahitaji tu mtu mmoja aliyebeba ujumbe wa Bwana, akuletee ujumbe wa Bwana, ukutane na mahitaji yako, oh, uwe mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la maisha yako, umekutana na maisha ya watu sana, ndio maana mpaka leo uko vile uko, maana kile kimejaa moyo wako na mawazo yako ni maneno ya nini? Ya watu. Halo, kile umejaza moyoni ni maneno ya nini? Ya watu. Watu wanasemaje kukuhusu? Nini kinaendelea? Haya ndiyo yamejaa. Neno la Bwana halipo, lakini akituma mjumbe mmoja aliyebeba neno, inamaliza kila kitu katika jina la Yesu. Na leo nakuombea Bwana kutumie neno. Na leo nakuombea Bwana kutumie nini? Neno. Aseme tu na nabii kuhusu maisha yako ili uwe mzima katika jina la Yesu. Kwenye ibada ya leo tunahitaji tu Mungu atumie nabii azungumze juu ya hiyo afya, azungumze juu ya hiyo biashara, azungumze juu ya hiyo ndoa, azungumze juu ya kinachokusibu, azungumze juu ya mahitaji ya moyo wako, maana Bwana akisema itakuwa imekwisha na mbingu itaitika uzima juu yako kwa jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako. Kila ajenda kuzimu, kila vitabu vilivyofungwa tayari kwa sababu ya utekelezaji, ninavivunja, ninaviharibu, ninaachilia neema juu yake in Jesus name. Father, in the name of Jesus, natangaza neema. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti haraka, roho ya mauti kuja nje haraka, mwachie ujana, fanya haraka, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, I use your name Jesus. Come out, come out, toka haraka, aga mwende, aga mwende, aga mwende. Roho ya mauti, roho ya mauti nimezivunja. Haya, kimbia uende, aga mwende, roho ya huyu hatakufa kwa jina la Yesu. Na ondoa kifo juu yake. Haya, mwage, mwage, mwende, aga mwende by fire kwa jina la Yesu. Natangaza jina la Yesu juu ya maisha yake, huyu hatakufa. Haya, achia, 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 achia kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, sauti kubwa. Nimesema kwa sauti, hiyo ni ndogo, sijasikia hiyo sauti ndogo. Fungua kinywa mwende. Nimesema fungua kinywa mwende. Aga mwende, aga, aga. Nimesema aga. Come out! Fire all over. Naachilia moto, moto, moto. Ninaachilia fire. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Moto, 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 moto. Fire all over. Moto, moto, moto. Moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Haraka roho ya mauti. Fungua nini mwende. Mnawachie. Aga mwende. Sema kwa heri. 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 Sema kwa heri haraka. Nimesema haraka. Sema kwa heri. Fire! Fire, fire all over. Nimesema aga. Aga. Aga niseme aga. Fungua kinywa haraka. Aga mwende. Fungua kinywa mwage. Fungua kinywa. Unamwachia umwachie. Eh? Niambie mnaenda mwendi. Mnaenda. Hamwendi. Kwa jina la Yesu. Na wakata kwa upanga sasa. Naweka upanga wa moto. Haya, uanze kuwakata katika, anza kukatakata. Upanga wa Bwana uwe juu ya koo lake. Kuanzia sasa ninawakata kwa upanga. Na wakata katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Na wakata, ninawakatakata, ninawakatakata, ninawakatakata kwa jina la Yesu. Huyu hatakufa. Roho mauti ondoka. Ondoka. Nimesema ondoka. Amekutupa nani mfano? Mwachie. Nimesema mwachie, mwachie. Haraka mwachie. Mna shida gani na yeye? Hebu niambie. Ah, nipe habari haraka. Mna shida gani na yeye? Nipe habari haraka. Mnamsumbua kwa nini? Hebu sema mnamdai nini tu wapi? Mnamdai nini?
Baba na madhabahu na mbingu na mwako.
Eh?
Wewe ni mtakatifu tu Bwana, pekee Jehova.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Ukaonekane peke yako Bwana, neno moja tu, neno moja niko mahali hapa Jehova, nasubiri neno moja, neno ambalo utanitetea nchi yangu Bwana, neno moja tu Bwana.
Aya, nyinyi mapepo, nyinyi maroho, ayaga mwende, kimbia haraka. Ayaga, na wachoma kwa moto. Fire all over, fire all over her body, fire all over her body, fire all over her body.
Baba, natembea katika wewe ni Mungu mkuu, Mungu mweza.
Kila magonjwa ya kipepo yanyauke sasa. Ndio, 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 ndio.
Neno moja tu Bwana, neno moja, neno moja tu
Beba vitu vyenu.
Beba, beba, beba. Beba haraka. Beba kila kitu. Kila kimoja mmeweka ndani. Haraka beba.
Pamoja na kondoo na dhamana ya Mungu Baba,
Beba nisikie mkienda kwa nguvu. Kwa nguvu kubwa zaidi ya hiyo. Aga, sema turudi tena.
Baba nisaidie, Baba nakushukuru, maana mmoja tu Bwana nisaidie, niwe mmoja tu Yesu Kristo, kumponya Mungu Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Sema turudi tena. Sema turudi tena. Sema turudi tena. Sema tumeenda, tumeenda, tumeenda. Sema tumeenda. Sema tumeenda. Haraka. Moja, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili.
Baba nitetee, Baba nitetee, Baba Mungu katika haki, magonjwa kimbizi kondoo.
Fire! Mara ya tatu. I set you free in Jesus name. Hey. Nani amewatuma mumuue? Hebu niambie. Aliyewatuma mumuue ni nani? Hebu niambie, nani amewatuma mumuue? Nani amewatuma mumuue? Nani amewatuma? Nani amewatuma? Yeah? Nani? Mumemfunga. Nyinyi akina nani? Nyinyi akina nani? Maadui wake. Kwa jina la Yesu nafungua huyu mtoto. Maana imefunga hiyo tumbo ili namfungua. Hiyo mikono imefunga huyu mtoto. Natangaza moto juu yake. Hiyo mikono iliyofunga huyu mtoto tumboni, ninatangaza mikono hiyo ishike moto. Afungue mtoto, mwachie huru. Mwachie awe huru. Achie mtoto tumboni. Kwa damu ya Yesu, kwa moto, achie huyu mtoto afunguliwe awe huru kwa jina la Yesu. Namfunika huyu dada kwa damu ya Yesu. Hamtamuona kuanzia leo. Damu ya Yesu mtetee. Atafika jifungue vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Aga mwende, aga mwende, aga, aga kwa sauti kubwa. Moja, kwa sauti kubwa nimesema. Mara ya kwanza kwa sauti kubwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kwa jina la Yesu. Kimbia uende. Sijakusikia unaenda, hujaenda bado. Aga, aga uende. Aga uende. Aga uende nimesema. Acha kifua kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti. Sauti zaidi ya hiyo. Zaidi. Haya, mwachie, mwachie. Mwachie. Ndio, moto, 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 fire, fire, moto, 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 moto. Fire over kwa jina la Yesu. Aga uende, kimbia. Piga nduru mwende. Huyu hatakufa kwa sababu ya ugonjwa wa kifua. Huyu hamtambana asingekufa. Aga uende. Kimbia. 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 Kimbia nimesema. Nimesema kimbia mwende. Huyu hafi anaishi. Huyu hafi. Akimbia. Kimbia. Ndio. Ndio. Haya. Futa vitu vyenu mwende. Haraka. Ndio. Fire! Nini unaonesha hii? Tatu ndio maana yake ni hii nini? Hebu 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 hebu. Hii ni nini? Maana hii nini? Hii ni nini? Tunavunja kila connection katika ulimwengu wa devil worshiping. Roho ya Illuminati, spirit ya Illuminati, come out! Spirit ya Illuminati kwa jina la Yesu. Aga uende, aga uende, huyu ni mtoto wa Mungu. Illuminati spirit. Wewe roho ya Illuminati ya kuvunja. Roho ya devil worshiping kwa jina la Yesu. Aga, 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 mwachie kwenye madhabahu. Huyu hatakufa hata kama ameonyesha hii, hakuna kitu hapa. Hizi sign zote ni za kuzimu kwa jina la Yesu. Namfungua. Naachilia damu ya Yesu kuanzia utosi. Damu ya Yesu kuanzia utosi. Damu ya Yesu kuanzia utosi wake. Natangaza damu ya Yesu kuanzia utosi. Kuanzia utosi, kuanzia utosi. Kuanzia utosi. Huyu namkomboa. I speak the blood, the blood, the blood. Nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Na mdisconnect na ishara zote za kuzimu. Kila kuzimu mwachie sasa, achie vidole vyake. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa I disconnect him. Na mdisconnect na kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Haya, futa magano yako. Futa magano. Huyu si wenu. Umesikia? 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 Umenisikia vile nimesema? Huyu si wenu, nimemkomboa leo, sawa? Umenisikia? Niambie umenisikia moja nisikia. Umenisikia? Umenisikia? Huyu ni wa kwenu, ni memba wa kwenu, si ndio? Ni memba wa kwenu. Nani alimuingiza? Nani alimuingiza? Anawatumikia. Hebu demonstrate nguvu yenu sasa tuone. Ninasikia mmefika wengi. Hebu nionyeshe nguvu yenu. Fanya power yenu nione. Nionyeshe nguvu yenu.
Kwa mlango.
Yeah?
Jina la Yesu.
Wako kwa mlango, si waambie waingie, waambie waingie. Waambie wakuje. Tumeshawafungulia, waambie waingie.
Kwa jina la Yesu.
Kujeni tuone nguvu yenu. Waambie waingie, si wewe unaongea nao. Waambie wakuje tuone nguvu yao. Mtoto ni nani mbona? Haya, kwa sababu mmeshindwa, chukua nguvu zenu, chukua vitu vyenu muondoke haraka. Si mmeshindwa? Nimewambia mnionyeshe nguvu yenu, si mmeshindwa kunionyesha? Yeah? Si wameshindwa kukuja wakusaidie? Sasa chukua nguvu zenu muende haraka. Chukua vitu vyenu muondoke.
Na hapa msiwahi kuja tena, umesikia? Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninazungumza moto wa Roho Mtakatifu wachome nyinyi wote na jeshi kubwa mlio ndani ya nafsi hii. Ninatangaza moto kuanzia utosi wake hata unyao. Ninazungumza moto unaunguza, moto wa kuteketeza kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, teketea na mkimbie, muondoke haraka haraka. Nimesema anza kuungua, anza kuteketea, teketea kwa jina la Yesu. Anza kuungua. Mishoni yenu yote tunaiteketeza kwa moto, makusudi yenu tunaunguza kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa moto wa Mungu, kwa nguvu ya msalaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunateketeza, tunaharibu kila mipango zenu zote na njama zenu zote, teketea
Ule mpango mliokuwa nao hapa tunaunguza kwa damu ya Yesu. Ule mpango uliowaleta hapa tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu mpango wenu wote kwa jina la Yesu. Aha, mlikuwa mmesema nini kuhusu hii kanisa? Hebu niambie. Mlikuwa mmepanga nini kuhusu hii kanisa?
kwa jina la Yesu.
Hebu niambie. Mlikuwa mmepanga nini kuhusu hii kanisa hii? Ongea kwa sauti. Hii kanisa inaharibu mipango yako. Hii kanisa zingine ziharibu.